Yangu 25 ninawafanyia kazi big business kama lawyer, na hakuna kitu big business hawapendi kama instability na kukiwa hakuna rule of law. Swali ni hivi, nani sasa atamwamini Samia Suluhu Hassan na a billion dollar investment wakati Samia Suluhu Hassan hawezi kuheshimu kitu kidogo tu,
Haki ya kukusanyika. Hello, network imeyumba kidogo.
watu kuzungumza possibility ya katiba mpya? Wala hii sio kwamba itamfaidisha yeye au itampunguzia, no. Sasa you can imagine mtu alokuwa anataka kuinvest $1 billion kwenye mining atakuja kweli aweke atupe pesa zake $1 billion aziweke kwenye mining, return ni 25 years, miaka 25 ndio anaanza kupata faida.
At,
Kutengeneza ile mine itamchukua miaka 4, miaka 5 kuitayarisha mpaka aanze kuvuna. Atamwamini Samia Suluhu Hassan?
Well,
Mtu aliokuwa hawezi kuheshimu katiba yake aloapa kuiheshimu, kwa nini aheshimu mkataba, eh? Kwa nini aheshimu sheria nyingine? Sasa atazibadilisha tu.
Ndio.
So this is ya hapo ndio unaona tatizo kwamba huwezi kukaa kama rais ukasema, "No, mimi hii swala za haki za binadamu nitaziweka pembeni kwa sababu nataka kuconcentrate kwenye uchumi." Zinakwenda sambamba kwa sababu unategemea watu watoke nje walete mitaji yao waiweke kwenye nchi yako. Wanahitajia stability, sio stability political stability, lakini wanahitajia stability, legal stability, stability za kisheria, kuheshimu sheria.
Ndio. Ndio. Yes.
Wanataka mtu anoheshimu sheria. So this is the question. Kwa hivyo nakubaliana kabisa na Thabit kwamba this is an own goal. You're not going to achieve what you want, not like this. Sio kwa kitu kidogo tu mtu eti watu, unajua cha kuchekesha, Maria, hapa kwenye huu mkutano, kongamano tuna sasa hivi kuna watu kama 3,800 all over the world, okay?
Yes. Yeah.
Hiyo kongamano ya Mwanza pengine ungekuwa watu 200, 300. This is madness. It's madness. Ndio sielewi kabisa why unastopisha mazungumzo baina ya watu 200, 300, unatumia jeshi, unatumia nguvu, wakati actually unajiletea attention ya dunia nzima.
Kabisa.
Ukitaka kuzungumza kitu kama kongamano la katiba, watu sasa hivi tuko 3,800 sijui tunazungumza. You can't stop discussions.
Tushafika 3,900, yeah, we are almost 4,000.
3,900 watu wanazungumza, tuko dunia yote. Kuna watu wanatoka Mtwara, kuna wengine wako Mwanza, wengine wako, nimesikia moja sijui katoka Mtwara, mwingine yuko Morogoro. I mean, it doesn't make sense to me.
Ndio.
Anyway, I'm just too logical.
True, true. Yeah, that's the problem.
None of this makes sense.
Yeah, I see.
That's my biggest problem. I'm too logical.
Thabit. Karibu sana Thabit. I hope sasa tutakusikia vizuri.
Nasikika?
Yes, unasikika sasa vizuri tu. Endelea.
Okay, pole kwa katika last time.
Yes, karibu.
Connection imekuwa mbaya, utafikiri niko Bujumbura, kumbe niko Sweden. Anyway, point nilikuwa namalizia tu ni ile ya kwanza kwamba ambao kama nilivyosema wanaweza kuwa wamezungumza wengine kwamba kwa nini kumekuwa na hii panic, na ni kwa sababu ya nilikuwa nasema momentum ambayo imekuja na katiba mpya is not something they saw it coming.
Ndio.
Kwa hiyo wamekuwa caught by surprise, there's a sense of panic. Na historically, as we know, CCM wakipanic they wanarudi kwa security forces na wana unleash crackdown kama tuliona jana. Kwa hiyo nilikuwa tunataka ni clear hicho kitu, lakini nilikuwa nimezungumzia hiyo issue kwamba ni pia ni history ya CCM kwamba CCM huwa inajiona kama custodian au custodian. Kuna hii tunasema deep sense of entitlement ya CCM kwamba everything goes through CCM, kwamba hata ukitaka kupata katiba mpya you get it when CCM feels you should get it. Kwa hiyo sasa saizi wanaona all of a sudden katiba mpya inakuwa led na opposition, agenda kubwa imesimamiwa na chama cha upinzani. They are very uncomfortable with that and the reaction is very clear. Anyway, nirudi kwenye hiyo point yako ya pili kidogo tu kwenye economic implication if there is any.
Yes.
Niko holiday kama nilivyokuwa nimekuambia, lakini leo nimekuwa busy, nimezungumza na a few diplomats, lakini pia mimi ni consultant. I advise companies and businesses ambazo zina operate Tanzania.
Ndio.
Na mnakumbuka hizi wiki za karibuni au miezi ya karibuni, Rais Samia ametumia nguvu nyingi sana to rebrand the image of Tanzania abroad, kwa sababu story ni kwamba our image has been so damaged for the last 5 or 6 years.
Ndio.
Sasa ametumia effort nyingi sana, to be fair she deserves some credit for ku rebrand image ya Tanzania, lakini mambo yaliyofanyika kama jana na yanayoendelea leo, all of that, I mean, it's work done equal to zero, kwa sababu leo nimeongea na baadhi ya watu Brussels na sehemu zingine siwezi kuzitaja.
Ndio.
Hii kwa sababu yeye kama mlivyosikia katika hotuba zake Rais Samia alisema he want to turn Tanzania kind of like a best investment destination again. Huwezi kuturn Tanzania as the best investment destination again kwa those kind of actions like you did last night, kwa sababu companies na international business zina operate on a culture of stability, political stability, na vitu kama vijana vina send a very negative signal kwa businesses and international actors. Kwa hiyo niseme ni kama tukitumia hii lugha inayotumika saizi ya Twitter kwamba hii ni own goal, ni kama CCM wanajifunga goli la wenyewe.
Ndio.
Yeah, na kuna watu nilichelewa kuingia, lakini kuna watu nilikuwa nasikia wanazungumza kwamba Maria na Lissu na watu wengine, fanyeni watu wajue. I just want to tell them kwamba you cannot imagine it, kwamba everybody is aware what is happening in Tanzania. People are watching, whether it's Brussels, Washington, London or elsewhere. Na diplomats hawawezi kuongea, hawawezi kutweet huko kwenye Twitter, lakini they are following up and there's a huge sense of concern. Lakini cha muhimu ni kwamba sisi tusitegemee diplomats kwa sababu na wenyewe wana interest zao katika nchi yetu.
Of course.
They have companies, they run businesses. Kwa hiyo kuna vitu vingine wanakuwa limited ku intervene.
Asante sana. That's a very good point kwa sababu imerudiwa rudiwa. Ndio.
Ah, yes, yeah. So that's all, Maria. I hope kabla sijapotea tena.
Asante.
Yeah.
Sawa, nashukuru sana.